Mimi ni Msukuma na imani hata mji huu ni wa Wasukuma, lakini ile tabia ya kizamani zamani ile bado baadhi ya watu bado wanaiendekeza, hawajatambua kwamba urithi wa mtoto huwa ni elimu. Umesikia hapa alivyoongea, amepewa shilingi milioni 2 ili amuuze mtoto. Afadhali kama mtoto angekuwa amefeli, kulikuwa na jambo la kujitetea, lakini mtoto alifaulu vizuri daraja la pili kwa masomo ambayo serikali inalilia, masomo ya sayansi, kafaulu chemistry vizuri, biology vizuri na geography vizuri. Huyu mtoto tunamtegemea sana, ila mzazi na shida kuelewa ni tatizo ni nini, tatizo ni nini. Labda mzazi ukutambua kama mtoto kafaulu, ulitambua, umefanya makusudi kabisa. Ni eneo langu la tarafa ya Misungwi, nitafuatilia sana kwa kila familia, maana hili kwenye mwezi huu tu, no, mwezi wa 8 na wa 9 huu ni matukio mawili. Kuna moja ilitokea hapo Mwanza Mwiso, mtoto wa form 2 wanamfanya send off ili aende Mpanda. Kwa bahati nzuri serikali ya wilaya iliingilia kati, hilo tukio likazimwa mara moja na mtoto akarudishwa shule. Na kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umesikia familia hii na watoto karibu 10. Watoto wa kike ni wangapi? Mwenye umri mkubwa ni ana umri gani sasa hivi ukimuondoa huyu? Nataka wasichana. Umtoe Anisia. Anisia yeye ataenda kusoma. Maana kama mtu aliyefaulu kaamua muuze, je, ambaye yuko form 2 ambaye kaingia form 3 si mtu mzima huyo? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na imani tukio hili haitajitokeza tena, nitaifuatilia mno. Tena kwa bahati nzuri hapa njiani nitafuatilia sana. Nachokuomba au nachoomba, naombeni tubadilike. Sasa hivi elimu ndo msingi wa kila mtu. Na huyo kijana wako ambaye yuko wapi? Jeshini. Yuko JW, yuko jeshi. Ndio hivyo, bila kusoma singe na JKT. Lakini huyu kwa sababu muone mtoto wa kike hujaona uthamani wake.
Mimi naitwa Pauline Luchagula Malekelwa. Ni mkaaji wa kijiji cha Mamae. Hii ndo familia yangu. Kwanza mimi tunatoa shukrani kwa mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote uliohudhuria hapa kuja kushuhudia hili tukio ambalo liliotukia hapa nyumbani kwangu. Mimi tu natoa shukrani kwa mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote uliojumuika hapa pamoja na ustawi wa jamii na ofisi mbalimbali ambazo zimejumuika hapa, maana mimi nilikuwa sina mategemeo ya kwamba itatokea hii. Basi mimi nazidi tu kutoa shukrani za uongozi wote ambao umeshughulika kuja kufanikisha mambo yote ya mtoto wangu ili aweze kuendelea kwenda kwenye masomo. Mimi sina mengi zaidi. Mimi naieleza tu serikali kwamba sitalirudia tena hili kosa, kwa maana hiki kitendo nilikuwa sitegemei kwamba kitatokea, lakini mimi ndo maana nazidi kutoa shukrani kwa mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote ambao uliojumuika hapa, kwa sababu kwa hiki kitendo ambacho kilichojitokeza hapa, mimi sitarudia tena kwa hicho kitendo. Na tena nasema kwamba na kwa ndugu zangu wote waliomo hata humu kijijini, na wenyewe itakuwa ni moja ya kujifunza kupitia familia yangu. Ninaahidi naiahidi serikali watoto nitawazingatia na watasoma vizuri tu, maana watoto wangu wote wamo kwenye mashule yote.
Naitwa Maria Daudi Ng'waya. Mimi natoa shukurani tu kwa uongozi ambao umehudhuria hapa. Kwa kweli hili jambo tulifanya kwa kutotegemea, lakini ninashukuru uongozi kwa kuweza kutufahamisha na sisi Tumeona kumbe tulienda kinyume. Sasa mimi nasema mwanangu aende akasome na sitarudia tena, nimejifunza kwa kweli. Ninashukuru, sina mengi ya kusema.
Lakini mama.
Kuna mama mmoja alikuja hapa kutuambia kakaangu anataka kuoa, na kweli tukakubali, lakini kupitia maamuzi ya yule binti alituambia mimi nataka niende chuo. Kwa kweli sisi tukaona chuo waga wanasoma huku wanaolewa. Sasa tukasema hivi, yule bwana tukaongea naye tukasema, lakini huyu binti ni mwanafunzi. Akasema mimi nitaenda nikamsomeshe. Tukasema je, usipomsomesha tutafanyaje? Akasema mara ya kwanza tumpeleke chuo miaka 2 ndo atamalizia, ili kujua kwamba mtoto wetu yuko shule. Ndo tukakubali. Tulikuwa na malengo ya kwamba aende chuo kwa malengo yake ambayo alikuwa amesema mimi naenda chuo.
Kwa majina naitwa Maila Blabo Karamu, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mamae. Kwa swala hili kwanza ni masikitiko makubwa sana. Niombe radhi kwanza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu limetokea tukiwa viongozi wa vijiji tupo hivi. Swala hili limetokea hivi kwa sababu limetokea kwa usiri sana, na mimi nimepata habari hizo. Baada ya kuzipata hizo habari tayari nimeshafika kwa mkuu wa wilaya, nimeshalitambua. Sasa nikashtuka kwamba sasa hili linatokea mpaka mwenyekiti wa kijiji nipo hapa. Kweli ni masikitiko makubwa kwa vitu kama vinatokea kwa hali hii. Hii imenipa mwanga zaidi, ambapo sasa itabidi hata watoto ambao bado ambao hajaenda shule limeniamsha sana, ili mradi kuifuatilia kwa watoto ambao hawajaenda shule. Naona sasa kuanzia sasa hivi kazi itaendelea kwamba ni wafuatilie wale watoto, mradi tuhakikishe wanaenda shule, kwa sababu si hapa tu, lazima kuna watoto wengine ambao hawajaenda shule, na haya yanaweza akatokea popote kwa sababu wazazi wengi yani elimu sasa inatokea kwa upeo mdogo wa elimu, inatokea naona kwamba heri apate mahali kuliko elimu, lakini elimu ndo msingi kwa kweli, ndio hivyo.
Shukuru sana wananchi, tulipata taarifa na tukaingilia kati, lakini sasa hatimaye binti huyu tutampeleka shule na sasa hivi tutamkabidhi kwa afisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii na kwa askari huyu watamsindikiza mpaka Ukerewe. Lakini kule Ukerewe mkuu wa wilaya ya Ukerewe atawapokea. Tunaamini kwamba huyu mtu aliyekuwa anataka kumwoa huyu binti hatajaribu kumharibia masomo kwa namna yeyote ile. Atakapokuwa Ukerewe chini ya mkuu wa wilaya ya Ukerewe, kwa maelezo yake na matamanio yake, atakuwa na ulinzi madhubuti wa kutosha. Lakini atakapokuwa Misungwi hapa pia atakuwa analindwa, anafuatiliwa nyendo zake zote, asije akaingiliwa kwa namna yoyote, akaharibiwa kama sasa hivi alivyokuwa anataka kuharibiwa mwenendo wake. Lakini nitoe onyo tu, aliyekuwa anataka kumuoa huyu binti ni askari wa jeshi la wananchi. Sasa yule bwana nimemuonya vya kutosha, naamini hata kaa akarudia kwa namna yoyote ile, serikali itamlinda huyu binti. Hakuna mtu atakayemvuruga wala hakuna mtu atakayekutisha. Umesikia? Kwa hiyo wewe uende usome, hakuna yeyote atakayekuja kukutisha ushindwe kumaliza shule yako. Na sisi kama serikali tutagharamia chochote kinachohitajika. Unajua wananchi hawa ukiwashirikisha na ukiwaomba msaada wanakusaidia. Kwa hiyo mimi nilichoamua ni kuhakikisha namba zangu na taarifa kuhusu watoto wa kike, yeyote atakayemchezea mtoto wa kike tupate taarifa mapema, tuingilie kati tuweze kumsaidia kama huyu binti. Ni wananchi wa Samaria wema tu walisema, bwana, hapa inafanyika harusi kwa ajili ya kumpeleka mtoto aliyefaulu kwenda shule, anatakiwa aende kwa mume, badala aende shule anaenda kwa mume. Basi tukaamua kuingilia kati, hatimaye ndio mpaka leo unaona tunaamua kumsaidia ili isije ikatokea kwamba labda kuna kikwazo chochote. Manake kuna godoro hapo, kuna tranka, kuna madaftari, kuna ndala, kuna nguo za kawaida za kushindia kule, lakini ana hela taslim nimewapatia shilingi 300,000 ambayo kama kuna deficit yoyote basi wataweza kuicover. Yes.
Naam.
Lakini taarifa hizi kwa kweli ni za wananchi. Tunawashukuru sana wananchi. Ukiwashirikisha wananchi jambo, hakuna jambo linaweza kukwama, watakwambia tu.
Mimi natoa wito kwa watu wa Misungwi, yani tabia kama hizo waache. Hawa watoto wahakikishe kwamba kila binadamu ameumbwa, Mungu ana malengo yake. Huyu mtoto ameonyesha jitihada kubwa sana ambazo anaweza akafikia malengo yake mazuri tu. Kwa hiyo kumuoza kwa umri huo wakati malengo yake ni kuendelea na shule ni kumkatili jitihada zake na malengo yake. Ndio maana tukaamua na tumeamua kuweka mguu chini kwamba watoto wote ambao wapo shule lazima wamalize shule na malengo yaliyopo wanayotarajia kuyafikia lazima wayafikie kwa msaada wa serikali. Na ndio kazi ya serikali kuhakikisha jambo lolote ambalo linaweza kumsibu raia kwa namna yoyote, kwa lika lolote, basi msaidie. Ndio maana tumekuja kumsaidia binti huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.